Amen.
Pasiteri Charles, Imana imuhe umugisha,
Mchungaji Charles na Mungu ambariki.
nawe ari mu batumye iyi nzira y'abashyitsi iza hano Kentucky.
Basi naye ni mmoja wapo njia hii ya wageni ikija hapa kwetu Kentucky.
Muza gufashwa
Na mkibarikiwa,
rwose, hariho abagize uruhare rwo kugira ngo mumererwe neza.
basi kuna wale ambao wamechangia.
Imana ibahe umugisha rero, kandi nawe Imana imugire neza.
Mungu awabariki. Pia naye Mungu ambariki.
Reka twakire rero Pasiteri Christina Shusho,
Basi tumkaribishe Mchungaji Christina Shusho,
kandi yenda akorana na Pasiteri Charles.
pia watatumika pamoja na Mchungaji Charles.
Ariko Igiswahili twese turacumva,
Basi Kiswahili sote tunakisikia.
twese turacumva. Anavuze wenda bo byaba byiza, siko?
Basi sote tunasikia Kiswahili, hata akitumia Kiswahili yeye mwenyewe basi tutaelewa.
Abataraciye ku iduwani muramenye ko bigenza.
Basi wale ambao hawajui Kiswahili.
Amen.
Amen.
Amashyi menshi twakira umushyitsi
Basi makofi mengi sana.
Komera Imana amashyi menshi. Imana ihabwe icyubahiro kandi Imana ibagire neza. Karibu, Bwana kubariki. Ni wowe dukoze hino.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Imana ishimwe. Amen. Nawakunda chana chana. Nikirudi next time nitakuwa nimejua vizuri lugha. Na wasalimu wote katika jina la Yesu. Nasikia sana kunyenyekea kwa Mungu kuwa mahali hapa. Nasikia kumfurahia Mungu tena zaidi kwa ajili ya jioni ya leo. Asante sana mchungaji, asante wachungaji, maaskofu wote, viongozi na washirika wote kwa ujumla. Mungu awabariki sana. Kiswahili changu mnakisikia? Mnaniruhusu niendelee? Okay. Mimi naitwa Christina Shusho, natokea Tanzania. Okay. All right, asante. Natokea Tanzania na namshukuru sana Mungu kwamba leo niko Kentucky. Kwa miaka mingi nimekuja Amerika lakini sijawahi kufika hii state. Inawezekana ilikuwa nangoja pastor. Unajua nilikuwa nasikiza hiyo story yako ya kupotelea huko ukarudishwa. Unajua kuna maeneo Mungu hataki tu ukutane na watu, lazima upande ndege. Biashara kwenda kuzuiliwa huku na askari afu mnarudishwa Burundi, hapana. Mungu alingoja upande ndege, alafu tukutane huku. Amen. Kuna watu ambao Mungu atangoja tu katika kituo maalum, utakutana na wale watu unataka. Utakutana na ile ndoto ambayo umeitamani kwa siku nyingi. Namshukuru sana Mungu kwa ajili ya viongozi wetu wa Afrika Mashariki ambao waliona vema kutuleta wote pamoja, badala ya kuwa na Burundi, kuwa na Rwanda, kuwa na Tanzania, kuwa na Kenya, kuwa na Uganda, wakasema wote sisi ni watu wa moja, tunazungumza lugha moja, tuwe kitu kimoja. Wakatufanya kuwa Afrika ya Mashariki. Sijioni Mtanzania, najiona mwana Afrika Mashariki. Kwa hiyo nikiwa nimesimama hapa, nashukuru sana viongozi wetu na naona ninyi wote kuwa ni ndugu zangu, sisi wote wana Afrika Mashariki, kabila moja, ndugu wa moja. Amen. Mahali hapa nimefika nikiwa nimeongozana na kaka yangu Pastor Justin. Huyu amekuwa bosi wangu na meneja wangu Marekani. Ni mtu ambaye Mungu amenipa kwa miaka mingi. Usimame tu kaka, watu wakuone, sio kwa ubaya. Amen. Mungu amenipa ndugu yangu huyu na kaka yangu kwa miaka mingi pale kutokea Rwanda, Kigali. Kwa wakati ambao Mungu ametuunganisha pamoja, sikujua ni kwa nini, lakini sasa leo naweza kuelewa ni kwa nini Mungu alituunganisha pamoja. Naona faida iliyo ndani ya mtu. Mungu akubariki sana kaka, na kuheshimu na heshimu mafuta yaliyo ndani yako.
Ukiona Mungu amekuletea mtu, mheshimu mtu. Baraka ya Mungu iko ndani ya mtu. Amen. Lakini kama si hivyo, tumeongozana pia na Dr. Humphrey. Huyu ni ndugu yangu, bosi wangu, rafiki. Ni yale yale nilikuwa nasimulia watu tukiwa nyumbani kwa pastor kwamba kuna wakati nilimwambia Mungu anibariki. Na nilikuwa nategemea Mungu anipe pesa. Mungu hakuona kunipa pesa kama ni kitu cha maana, akanipa mtu. Na ndani ya huyo mtu mlikuwa na kila kitu nilichokuwa nakihitaji. Namshukuru Mungu kwa ajili ya Dr. Humphrey, na amekuwa baraka katika maisha yangu, lakini katika huduma yangu. Amen. Lakini kipekee sana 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 nikiwa nimesimama hapa, nimshukuru Mungu kwa ajili ya rais wa nchi yetu, Mama Samia Suluhu Hassan, ambaye kiukweli angeninyima kwamba nisitoke na ile passport huku msingeniona, maana nisingeruka kwa ungo. Afrika unajua kuna kuwaga na vile vidude vinasema wachawi. Wanachezeaga kule lakini sio kuja huku. Lakini tumekuwa na rais mzuri sana Tanzania ambaye ni ana moyo wa mama, na tunamshukuru sana sana sana. Amen. Mimi kimsingi nafahamika sana kama mwimbaji, kwa nitaimba. Amen. Wamama wapo? Thank you. Nafurahia kuona wamama. Nilipoingia nimeona mama zangu. Na mimi ni mtoto nilizaliwa na wamama. Ninapoingia kanisani nikakuta wamama, huwa naona sura ya mama yangu. Nimefika hapa nimeona wamama nikaona sura ya mama yangu. Sikuwa naelewa wakati mama ananilazimisha, ananisukuma niende kanisani. Sikuwa najua wakati huo. Lakini leo nafahamu alifanya kazi nzuri sana. Sana. Nimekwenda mahali ambapo hajai kufika. Lakini ni kwa sababu kuna siku alinisukuma nenda kanisani. Nenda kanisani. Mungu awabariki sana wamama. Endeleeni kusukuma watoto wenu waende kanisani. Hata kama watakuwa wabishi, hata wakati mwingine muwabembeleze tu waende kanisani. Wakati mwingine wanakuwa wakali, wanakuwa wabishi kwa sababu hawajajua nini kiko mbele. Lakini kwa kuwa ninyi ni wakubwa, mmeshaona. Nenda nao kwa upole wazazi, twendeni na watoto wetu kwa upole, especially huku kwenu. Tuwabembeleze watoto wetu hata waende kanisani, watakuelewa baadaye. Watakuwa kama Christina, watakuja kushukuru baadaye, washukuru wazazi kwa kile walichowafanyia. Amen. Sasa kabla sijaimba, natamani nizungumze tena kwa ajili ya Praise and Worship team waliokuwa hapa. Mimi ni mmoja wao. Nimetokea hapo kwenye kuimba hiyo. Mungu awabariki sana the whole team, kwa timu yote na energy ile. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana. Muendelee kumtumikia Mungu. Kabla sijaimba, nataka nitie moyo tu na neno moja. Biblia inasema katika kitabu cha Zaburi sura ya kwanza. Kama tunaweza kusoma tu kwa haraka. Zaburi sura ya kwanza, unaanza kusoma mstari wa kwanza hadi wa tatu, mistari mitatu tu. Inasema, heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala hakusimama katika njia ya wakosaji, wala hakuketi barazani pa wenye mizaa, bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, na sheria yake huitafakari mchana na usiku. Na upenda sana mstari wa tatu unasema, naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzaao matunda yake kwa majira yake, wala jani lake halinyauki, na kila alitendalo litafanikiwa. Napenda sana andiko hili. Christina ambaye amemjua kama mwimbaji, kabla hujamjua kama mwimbaji, kuna siku aliokoka akampokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Na baada ya kupokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, nilikuwa na wokovu unaojitegemea sana. Wokovu ambao hauhitaji mchungaji awepo. Wokovu ambao hauhitaji Elder, mzee wa kanisa ama askofu, wokovu ambao hauhitaji baba wala mama, wokovu unaojitegemea kama mimi, kwamba hata kama ungeniacha gizani bado ningekuwa nimeokoka. Ungeniacha mbali na watu wote ningekuwa nimeokoka. Ungenipeleka katika msitu wowote ningeokoka bado. Baada ya kupokea wokovu na kupokea Roho wa Mungu ndani yangu, nilikuwa na wokovu wa mimi mwenyewe, kwamba mimi ndiyo mlinzi wa roho yangu na maisha yangu. Na baada ya hayo niliona matokeo makubwa na hatua kubwa ya maisha yangu. Unaweza kuwa unanisikia nikiimba, lakini kuimba ni matokeo tu ya wokovu nilioupokea wa Mungu. Ni matokeo kidogo sana. Na nimekuja Kentucky na naongea na watu wa Mungu leo nikisema mengine yote unayotaka ni matokeo tu. Kitu kikubwa cha msingi ni wokovu ulioupokea wa Yesu ndani yako. Ndio maana baada ya kugundua kwamba nina ujasiri wa kwangu mwenyewe, nilete Ulaya, Ulaya yoyote unayoweza kunipeleka, bado nitaokoka. Nipeleke Afrika, bado nitaokoka. Nikutanishe na wafalme, bado nitaokoka. Na mbaya zaidi, kila nitakayekutana naye nitahakikisha amejua nimeokoka. Either awe na yeye anifuate aokoke, au ajue kwamba huyu ameokoka. Amen. Na ningeomba watu wa Mungu, na especially mimi huwa nashughulika na hawa jamaa tunaoimba hapa. Unajua kuna wakati mwingine tunaimba, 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 tunakuwa na excitement. Waimbaji wako wapi? Nione mikono yao. Yes. Tusiishie kuimba tu. Kuimba iwe ni sehemu, lakini tuwe tumeokoka. Amen. Tuwe tumeokoka. So nilipokuja kuona nguvu iliyo ndani ya wokovu, ndipo nilipokutana na andiko hili na likanijenga sana. Biblia inasema heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala hakufanya nini? Kwani nilikuwa nasoma peke yangu? Wala hakusimama katika njia ya wakosaji. Yaani kuna njia, halafu kuna njia ya wakosaji. Nasema kuna njia, halafu kuna njia ya wakosaji. Yaani wewe unajua huyu mtu ni mkosaji na unaendelea kuambatana naye, unataka nini? Huyo si ni mkosaji? Unaambatana na mkosaji, unataka nini? Si unataka tu kuwa mkosaji? Wala hakuongozana na wakosaji. Heri mtu yule asiyekwenda katika njia ya wasio haki, wala hakusimama katika njia ya wakosaji, wala hakuketi barazani pa wenye mizaha. Unajua Amerika kazi ni nyingi sana. Mnafanya kazi huku, mnafanya kazi. Hey! I say, poleni sana. Sisi Afrika tunawaomba misaada na msichoke, tutawapigia sana simu, ila kazi mfanye nyinyi, sisi tutarelax. Afrika hatufanyi sana kazi hivi. Sasa unajua, kwa sababu ya mazingira ya kazi, unaweza ukajipata umewekwa kwenye kona ya watu wenye mizaha. Kwa sababu gani? Baada ya kuchoka, unataka watu ambao mtakuwa wanakufanya uburudike. Mizaha ni rahisi. Hakuna kitu kibaya katika maisha kama mizaha. Dhambi inazaliwa na mzaha. Kidogo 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 mnajikuta mko nje ya mstari. Lakini napenda, bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, na sheria yake huitafakari mchana na usiku. Sio kwamba umeshikiwa. Mimi sijai kuona haya maisha yangu. Okay. Huwa napenda kusema watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe.
Kuna wakati nakuwa, wazee wetu walipokuwa wanatufundisha, ilikuwa inakaa kama injili, kama ni mzigo mzito sana. Ukiokoka umebeba dunia yote. Lakini baadaye nikaja nikagundua hapana, si hivyo. Wokovu ni uhuru. Ukijua kweli unakuwa huru. Unaijua mipaka yako. Unajua wapi uende, nini ufanye na nini usifanye. Ukijua kweli huhitaji kumfurahisha mtu. Unatakiwa ujue kweli iliyo ndani yako na uisimamie kweli tu, hata kama wengine hawatakuelewa. Wangapi tunakubaliana na hilo? Kwa hiyo ninaposoma mstari huu wa pili, bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo na sheria yake huitafakari mchana na usiku. Sio kwamba sasa mimi nashinda tu riba baba baba riba baba eti, hapana. Hata ukinitafuta mimi siwezi kukaa hivyo, lakini nimeokoka kukuzidi. Si tumeshindana kuokovu? Amen. Lakini ninachotaka kumalizia nacho kusema ni mstari huu wa tatu. Mtu yule ambaye anasimama katika njia ya walio haki, anayejitenga na watu wa mizaa, Biblia inasema atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji. Huku hakuna vijito, huku kuna maji maji, huku kuna maji yanatengenezwa, kuna maji. Kule kwetu kuna mito ya Mungu, ya kimungu Mungu sana. Huku hata hujui ni ya Mungu au ni ya huku. Naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzao matunda yake kwa majira yake. Ili neno muhimu sana, matunda yake kwa majira yake. Kuna kuzaa matunda, halafu kuna majira. Kuna wakati unakuwa kanisani umeambiwa Mungu atakubariki, halafu umekaa miaka yote, miaka 10, 15, huoni Mungu anakubariki. Katika maisha hakuna kitu kigumu nimekuja kugundua kama kungoja wakati wa matunda. Lakini Biblia inasema ukienenda katika njia zake utazaa kwa majira yake. Kule kwetu kuna mti unaitwa mchungwa, kuna mti unaitwa mwembe, eh? Mti wa embe. Huku kwenu mnakula matunda na hamjui yanatoka wapi. Ni ukweli kabisa. Nini hamjui? Lakini kule kwetu msimu wa machungwa ukianza, ukiwa unapita tu njiani unaona machungwa haya. Hata unaweza ukakata hata mchungwa wa jirani. Unapita tu kwa ndugu yako umeiva, unachukua, unakula. Huku unaiona miti. Ila nyinyi mnaenda kuchukua tu wapi? Supermarket. Poleni sana. Poleni sana. Lakini nataka niulize kitu kimoja. Ni kila siku mchungwa unazaa? Ni kila siku mwembe unazaa? Si ukishazaa, ukiisha mpaka tena wakati wake ufike. Si ndio? Sasa unajua unaweza ukaona mngoja Mungu na wakati haujafika, huku unakata tamaa. Kuna watu wengi tumechoka na kukata tamaa kwa sababu tulikosea kujua majira ya Mungu, au tulikata tamaa kabla ya majira ya Mungu. Na wakati mwingine matunda yameanza kuonekana lakini hayajakomaa yanayotosha kula. Kule kwetu, nasemea kule kwetu maana vya huku sivijui, mtanisamee. Kule kwetu kuna watu wanachukua maembe yakiwa hayajaiva. Najua hata Rwanda na Burundi nimekula maembe makali. Yanakaa mazuri ukiweka hivi mdomoni. Ni kwa sababu kuna watu walienda kwenye mti wa embe wakachukua ile embe, haijakomaa, haijaiva. Wakaenda kufanya utaalamu wao wa kibinadamu, wakaenda kuivisha kwa nguvu. Itakaa na rangi kama imeiva, lakini ukija kuweka mdomoni inakataa. Ni kwa nini? Embe ulilazimisha kuiva wakati haujafika. Ndiyo inakaa embe imeiva, Lakini kila ikitaka kuliwa ni chungu. Ndio umeifunga vizuri, ina rangi nzuri, ukibonyeza ni kama imebonyea, kana kwamba imeiva, lakini kila ikiwekwa mdomoni meno yanakataa. Kuna watu wametangulia kabla ya majira. Sijui atakuwa ni nani na naongea na nani, hawako hapa. Usiyawahi majira. Usitangulie wakati wa Bwana. Usiutangulie wakati wa Bwana. Ni kweli Mungu amekuita. Ni kweli amekubariki. Lakini Biblia inasema kwa majira yake utapata. Ukiwahi unaweza onekana ni kama umeiva, lakini ukawa mchungu. Hakuna mtu anayetaka kukula. Ndiyo umeiva, lakini hauliki. Ndiyo umeiva, lakini hauliki. Itakuwa na maana gani embe ikiwa imeiva halafu hailiki? Itakuwa na maana gani chungwa ikiwa imeiva halafu hailiki? Halafu hakuna kitu kibaya watu wakishakataa kwamba hatuwezi kula hii chungwa ni chachu, wataitupa. Itabidi ungoje tena msimu uanze tena, uanze tena, uanze tena. Kungoja tena ni mzunguko mkubwa sana. Mimi naona heri kungoja majira ya Bwana yafike. Heri kuvumilia kungoja majira ya Bwana yafike. Heri kuvumilia. Na majira ya Bwana yakifika, unajua ni nini kinachofuata? Utasikia harufu nzuri. Kama ni machungwa yaliyoiva, utasikia tu kuna harufu nzuri inatangulia. Sijui kama nimetumwa na Mungu ili nikutabirie kwamba kuna harufu nzuri itaanza kutoka kwako. Itaanza kutoka kwako. Kuna harufu nzuri itakutangulia. Harufu nzuri itakutangulia. Harufu nzuri itakutangulia. Watu watatafuta harufu inatokea wapi? Harufu inatokea wapi? Harufu inatokea wapi? Halafu wakupate. Mungu si mdeni wa mwanadamu. God is not a respecter of a person. Kama anaweza kututendea tulioko mashambani Afrika, anaweza kutenda sana kwako wewe uliye hapa. Kama ni mwaminifu kwa walio na dhiki na shida, hawana kazi, hawana matumaini, ni mwaminifu sana kwako wewe ambao una kazi, una mshahara. Maana hamna neno limini mwangu usilojua kabisa Bwana. Umenizingira nyuma na mbele, ukaniwekea mkono wako. Maarifa hayo ni ya ajabu, yanishinda mimi, hayadirikiki, siwezi kuyafikia. Hayadirikiki, siwezi kuyafikia. Maana hamna neno limini mwangu usilojua kabisa Bwana. Umenizingira nyuma na mbele, ukaniwekea mkono wako. Maarifa hayo ni ya ajabu, yanishinda mimi, hayadirikiki, Siwezi kuyafikia, hayadirikiki, siwezi kuyafikia. Niende wapi nijiepushe na roho wako? Niende wapi niutafute uso wako? Kama ningepanda mbinguni, wewe uko, ningefanya kuzimu kitanda, huko nako uko. Kama nikisema hakika giza litanifunika, giza nalo haliko fichi kitu, giza na mwanga kwako ni sawa sawa. E Mungu, unichunguze ujue moyo wangu. E Mungu, unijaribu uyajue mawazo yangu. E Mungu, E Mungu, uone kama iko njia iletayo majuto ndani yangu. E Mungu, ukaniongoze katika njia